Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nimeiona klipu ya ndugu yetu Muhammad Bachu akinifanyia radhi kuhusu masala ya kusoma Qur'ani makaburini, na katika klipu hiyo alisimama na hoja zake mbili ambazo ni hadithi mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallama, na hizo hadithi mbili ndizo hadithi zinazotumika sana na hawa ndugu zetu wenye msimamo kama wa Muhammad Bachu katika kupinga masala mbalimbali ya Kiislamu na kupinga ibada mbalimbali za Waislamu. Huwa wanatumia hizo hadithi mbili. Lakini inshallah taala leo hizo hoja mbili tutakwenda kuzivunja na kuziangusha, kwa sababu hizo hoja mbili ni hadithi mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizo sahihi, ila ndugu zetu wanazitafsiri sivyo, akiwemo Muhammad Bachu na wale wote wenye msimamo kama huo. Huwa hadithi hizo mbili wanazitafsiri kwa tafsiri ambayo kwamba sio sahihi, na wanazitumia hadithi hizo katika sehemu ambazo kwamba sio sahihi. Kwa hiyo inshallah taala leo tutakwenda kutoa tafsiri sahihi ya hizo hadithi mbili na kuangusha hizo hoja ambazo kwamba huwa wanazitumia sana hawa ndugu zetu. Na hatutapinga kwa maneno yetu tu, tutapinga kwa kutumia aya za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam sahihi. Kwa hiyo kwanza kabisa tutamsikiliza ndugu yetu Muhammad Bachu klipu yake kwa kifupi, mahala alipozisoma hadithi hizo na kunipinga. Na vile vile kabla ya kumsikiliza yeye, ningependa kutoa taarifa maalumu kwake na wale wote wenye msimamo kama wake. Ndugu yangu Muhammad Bachu, naomba nikupe taarifa hii. Sisi watu wa tariqa, sisi watu wa tasawuf, sisi watu wa Ahlus Sunna wal Jamaa, hatuna king'ang'anizi cha kufanya mambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hajayafanya, wala kwamba sisi ni mahodari sana kufanya mambo ambayo kwamba Mtume hajayafanya, sisi tukawa tunayafanya na tukawa tunayang'ang'ania na kuyafanya kwa ushindani na kuyalazimisha kuyatia katika dini. Hatuna asili hiyo. Ukiona jambo lolote linafanywa na watu wa tasawufi na watu wa tariqa na watu wa Ahlusunna wal Jamaa, ujue jambo hilo limeamrishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume ndiyo aliloliamrisha. Pengine yeye Rasulullah hajafanya, lakini akasema fanyeni. Kwa hiyo kama yeye hajafanya lakini ametoa ruhusa lifanywe, tutalifanya. Kwa hiyo yale unaoyaona tunayafanya, kuanzia Qur'ani za kusoma makaburini na ibada zingine zote unazoziona kwamba hazifai, ni ibada ambazo kwamba tumepewa ruhusa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na leo nitakusomea hadithi ambazo kwamba hadithi hizo zimetupatia sisi mamlaka na zimetupatia sisi nguvu ya kuyafanya haya ambayo kwamba wewe wayapinga kwamba hayakufanywa na Mtume, lakini yeye Mtume ambaye hakufanya alishatuambia katika hadithi zake fanyeni, na ndio maana tunayafanya. Kwa hiyo hatufanyi kung'ang'ania yaliyokuwa hajafanywa na Mtume, twafanya kwa kumfuata Mtume na taa yake. Alituambia tufanye, twafanya. Sio kwamba twafanya kwa kuwa si sunna au twafanya kwa kuwa halijafanya Mtume twalilazimisha. Hatulazimishi, twafuata amri ya Mtume kwa kuwa alituambia tufanye hata kama yeye hajafanya. Kwa hiyo tutajibu hiyo masala na hizo hadithi mbili ambazo kwamba ndugu zetu wanazitumia inshallah taala kwa hadithi zilizo sahihi na ufahamu sahihi wa wanazuoni. Kwanza tumsikilize ndugu yetu Muhammad Bachu akinifanyia radhi kwa kichache tu inshallah taala.
Tumsikilize huyu kisha tuingie katika vitabu vya wanavyuoni.
Sasa kabla sijaingia katika hoja, mimi nina swali hapa kidogo, swali ambalo kwamba linahitaji chemsha bongo. Unaposema sisi dini yetu ya Kiislamu mambo yote tunayafanya tunayapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hayo mapokezi ya hiyo dini ya hayo aliyoyafanya ambayo tunapokea, hajapokelewa akisoma Qur'ani makaburini.
Kweli.
Kwa ajili hiyo Qur'ani makaburini ni haramu. Swala liko hapa, kusema Qur'ani makaburini ni haramu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile kwamba hakupokelewa akisoma Qur'ani makaburini, vile vile hakupokelewa akisema Qur'ani ni haramu, hakupokelewa akiharamisha Qur'ani isomwe makaburini, kwamba Qur'ani kusoma makaburini ni jambo la haramu kwa mujibu wa mapokezi ya Mtume. Hakuna. Ingelikuwa iko tungesema hili jambo la kusoma Qur'ani makaburini Mtume hakulifanya, pili yeye aliliharamisha. Lakini suala la kusema hii Qur'ani ya makaburini Mtume hakufanya kisha ni haramu, kueleza haramu nani aliyokutuma na kukupatia mamlaka ya kusema hichi kitu ni haramu ni nani?
Nasikia maneno.
Sasa hiyo ndio ilikuwa nukta yangu Hiyo ilikuwa nukta yangu kwamba maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuharamisha kitu, wewe huna mamlaka kukiharamisha. Kwa hiyo tutaharamisha yale ambayo kama yameharamishwa na tutahalalisha yaliyohalalishwa. Hatuwezi kuharamisha yaliyohalalishwa au kuhalalisha yaliyoharamishwa. Kwa hiyo ili Qur'ani ya makaburini iwe ni haramu, sharti tupate uharamu wake kutoka kwa Mtume. Hatujapata uharamu wake, Tutatafuta uhalali wake kutoka kwa Mtume. Kwa hiyo tukapata hadithi zinazounga masala hayo, hata kama Mtume hajafanya, lakini aliwahi kuunga masala hayo. Kwa hiyo tutasoma hizo hadithi inshallah taala, lakini kabla ya hapo tusikilize hoja zake za hadithi mbili anazozitumia yeye na wanaozitumia wengi wenye msimamo kama wake, hadithi mbili ambazo ndio hoja za ndugu yetu Muhammad Bachu.
Imekuwaje kusoma Qur'ani makaburini ni haramu? Kiusomi hatuendi kibangi bangi. Kiusomi tunaanzia hapa kwenye vitabu vya wana wa vyuoni. Sahih Muslim hii Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokelewa akisema, Mama Aisha asema hivi, maneno haya nadhani yako wazi na ni maneno maarufu, yanasema hivi: man ahdatha fi amrina hadha, mtu yoyote atakayezusha kitu kipya katika dini yetu hii, ma laysa minhu, kitu ambacho hakimo katika dini, hakitokani na dini ya Kiislamu, hakijafundishwa, fahuwa raddun, basi kitu hicho atarudishiwa mwenyewe, hicho kitu hakimo. Maana yake hilo jambo Mwenyezi Mungu na mtume wake hawalitaki. Na hii ni riwaya ya al-Imamu Muslim rahimahullahu tabaraka wa taala. Al-Imamu al-Bukhari ameleta riwaya inayofanana na hii, anasema al-Imamu al-Bukhari, man ahdatha fi amrina hadha, yoyote atakayezusha katika jambo letu hili, yani dini yetu hii ya Kiislamu, ma laisa fihi, jambo ambalo halimo ndani ya dini. Yani ile siku mtume anakufa, ile siku inateremka aya inasema leo dini imekamilika. Wakati dini inakamilika, laisa fihi, halimo ndani ya dini hili jambo, fahuwa raddun, jambo hili atarejeshewa mwenyewe. Kwa tutakwambia jambo lolote la ibada la itikadi ukilileta ambalo halikuwemo katika dini wakati mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai, jambo hilo kulifanya ni haramu.
Hiyo ni hadithi ya kwanza japo ameleta kwa riwaya mbalimbali, riwaya ya al-Imam Muslim na riwaya ya al-Imam al-Bukhari. Kitu ambacho kwamba kinamtatiza ndugu yetu ni mahala paliposema man ahdatha fi amrina hadha, na tutafafanua masala ya man ahdatha fi amrina hadha. Hapo katika fi amrina hadha ndiyo pointi kubwa iko hapo. Ma laisa minhu na wala na ma laisa fihi, hapo hakuna pointi kubwa. Pointi kubwa iko katika man ahdatha fi amrina hadha. Hiyo fi amrina hadha hiyo ndio yataka ufafanuzi na ukaguzi wa uhakika wa kielimu. Sawa eh? Kisha kuna hadithi ya pili ambayo pia alisoma. Kwa hiyo tutachambua hayo masala, tufanyeni subra kidogo, tusikilize hadithi ya pili aliyoisoma. Hadithi ya pili ni hii.
Mtume kasema wa iyyakum, tahadharini nyinyi watu, tahadharini. Na mtume hawezi kututahadharisha isipokuwa katika jambo la haramu, hawezi kututahadharisha isipokuwa katika jambo la haramu. Tahadharini wa muhdathati umuri, na mambo mapya mapya yenye kuletwa. Kuna mambo mapya leo limezuka hili, leo watu wamekwenda makaburini kudhikiri, leo watu wamekwenda makaburini kusoma Qur'ani, leo watu wamekwenda makaburini kusoma kasida, leo watu wamekwenda kusoma barzanji, leo watu wamekwenda kufanya hivi. Kila siku tutakuja jipya, tutakuja jipya, tutakuja jipya, tutakuja jipya. Haya mambo mapya mapya mnayoleta haya, Mtume anasema tahadharini nayo mambo hayo. Fa inna, kwa hakika, kulla muhdathatin, kila jipya linalozushwa kisheria tunaliita bid'atun, hilo ni uzushi hilo. Wa kulla bid'atin dalalatun, na kila bid'a ni upotevu, hakuna bid'a nzuri.
Hadithi ya pili ni hiyo mliyoisikia, wa kulla bid'atin dalalatun. Nafikiri hizo ndizo hoja zake mbili na ndizo hoja zinazotumika na ndugu zetu, kulla bid'atin dalala. Wengine wakasema kullu bid'atin dalala. Haya, sawa, iwe ni kulla iwe ni kullu, masala ya kilugha. Fa inna khaira alhadithi kitabullah wa khaira alhadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a. Watu wameizoea hadithi hii maarufu, kullu bid'atin dalala, wa kulla muhdathatin bid'a, kila uzushi ni upotevu, wa kulla dalalatin fi nari. Sasa kwanza kabisa tuanze kuchambua ile hadithi ya kwanza, kisha tuje katika hii hadithi ya pili, kisha baadaye tutatoa aya za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilitupatia nguvu ambazo zilitufanya sisi tukaweza kusoma Qur'ani makaburini na kufanya mambo mengine. Tutasoma hadithi hizo na aya hizo, lakini kwanza tuanze na hadithi ya kwanza aliyoisoma ndugu yetu. Hadithi ya kwanza ni man ahdatha fi amrina hadha. Kwanza kabisa lazima tufahamu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema man ahdatha, man ahdatha manake yeyote yule atakayezua. Alisema fi amrina hadha, fi amrina hadha. Jambo la kwanza kabisa Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema man ahdatha fi amrina hadha, yoyote atakayezua katika jambo letu hili, jambo letu hili. Sikiliza kwa makini eh? Yoyote atakayezua katika jambo letu hili. Mtume sallallahu alayhi wasallama hakusema man ahdatha fil islami au man ahdatha fi dini lislami au man ahdatha fi dini, hakusema hivyo. Amesema fi amrina hadha. Sasa kwanza kabisa Unaposema Mtume amesema fi amrina hadha, maana yake yoyote atakayezua jambo katika Uislamu. Kwa nini watia Uislamu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaja Uislamu? Amesema fi amrina hadha, yaani katika jambo letu hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man ahdatha fi amrina hadha. Wewe wasema man ahdatha fil islami. Ukisema man ahdatha fil islami, maana yake umefanya umumi. Umumi maana yake ni kwamba yoyote atakayezua katika Uislamu kwa jumla, Uislamu kwa jumla umechanganya kila kitu. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema fil islami, amesema fi amrina hadha, maana yake ni jambo maalumu hilo, alikusudia kitu maalumu. Fi amrina, katika hili jambo, hadha, hili. Ikiwa ni hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anasema inna dina inda Allahi islam. Angalia sasa umumi mahali inapopita. Sikiliza umumi, unapotaka kusema Uislamu kwa jumla, Uislamu kwa jumla unaingia mahala kama hapo. Inna dina inda Allahi alislam, dini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dini ya kipekee inayokubalika kwa Allah ni dini ya Uislamu. Sasa katika aya nyingine kule mbele Allah akasema hivi, waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu, na yoyote atakayedai dini nyingine isiyokuwa Kiislamu basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hataikubali dini hiyo. Sasa aya hii ndiyo aya ambayo kwamba tutailinganisha na ile hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa aseme man ahdatha fil islami, kama vile Allah aliposema waman yabtaghi ghaira alislami dinan, na yote atakayedai dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu. Na Mtume naye alikuwa aseme waman ahdatha fil islam, yoyote atakayezua katika Uislamu. Lakini Mtume hakusema hivyo. Mtume alisema man ahdatha fi amrina hadha, na Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa aseme waman yabtaghi ghaira ma amara Allahu, alikuwa asema hivyo Allah. Lakini Allah alisema umumi, Uislamu ni kitu umumi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzungumza umumi huku, hakuzungumza ujumla wa Uislamu, alisema fi amrina hadha, katika jambo letu hili. Sasa tuwafahamishe, aliposema jambo letu hili amekusudia nini? Aliposema fi amrina hadha amekusudia ibada maalumu. Ibada hizi utakapozileta kwa namna ambayo kwamba haikuletwa na Mtume zitakataliwa. Ibada gani hizi? Zimeletwa swala, zimeletwa saumu, zimeletwa namna hii, kila ibada imeletwa haji, imeletwa ibada maalumu. Tukaambiwa ibada hizi ikiwa utazileta kwa namna ambayo kwamba sio, fahuwa raddun, utaregeshwa mwenyewe, haitakubaliwa ibada hiyo. Kwa hiyo usichukue hadithi ya Mtume ukaondosha fi amrina hadha ukaenda ukapachika fil Islam, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema fil Islam. Wewe kwa nini unamfunza Mtume maneno ya kusema Mtume amesema fi amrina hadha, wewe wasema fil Islam? Yeyote atakayezua jambo katika Uislamu, Mtume amesema katika haya mambo, tena akasema hadha, katika jambo letu hili la swala, jambo letu hili la zaka, jambo letu hili la ibada maalumu, amekusudia pale. Na baadhi ya wanazuoni wakasema fi amrina ni ibada ya swala khaswatan, ibada ya swala khaswatan hadha. Ukiswali swala ambayo kwamba hajaleta Mtume haikubaliwi. Sasa wewe ushaambiwa fi amrina hadha ni ibada maalum, wewe unasema fil islami, yaenda vipi hivyo? Haikubaliki, sivyo kabisa. Kwa hiyo hapo ni katika kuivunja hiyo hoja ya ndugu yetu Muhammad Bachu ya kwanza, hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili sasa, hadithi ya wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Kwenye hichi kipande cha kulla bid'atin dalala wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu na kila upotevu ni wa motoni. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kila uzushi ni upotevu. Hapa ndipo watu ndugu zetu hawafahamu, wakwambia kwamba kila litakalozuliwa ni la maanake ni la haramu. Wanawazuoni walipoisoma hii hadithi ya wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, walisema kulla bid'atin dalala hii inakusudia bid'a zile ambazo kwamba ni sayia, bid'a zile ambazo kwamba ni madhmuma, bid'a mbovu, bid'a mbaya. Mtume amesema kila bid'a mbaya, kila bid'a mbovu. Mtume amekusudia hivyo, kila bid'a mbovu, kila bid'a mbaya, basi hiyo ni ya upotevu na hiyo ni ya motoni. Umefahamu eh? Na ukileta bid'a nzuri basi utapata malipo yako. Ukija katika ufahamu wa salafu na saleh, maimamu mbalimbali wametafsiri hadithi hii na kusema bid'a haiko aina moja, bid'a ni aina nyingi. Kuna bid'a njema, kuna bid'a mbaya, kuna bid'a inalingamana na makruhi, kuna bid'a inalingamana na mubahi, kuna bid'a kila sampuli. Lakini kauli tu ya Imam Shafi inatutosha.
Kwamba albid'atu bid'atani, alivyotafsiri bid'a kwamba bid'a ni mbili, madhmumatun wa mahmudatun, yenye kuhimidiwa na yenye kutukanwa, yenye kutengwa na yenye kukataliwa. Kwa maana bid'a nzuri itakubaliwa na itafanywa, bid'a mbaya itakataliwa na itarejeshwa. Kwa hiyo bid'a alivyokusudiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bid'a mbaya, na ndio maana wanazuoni walipoisoma hii hadithi wakatafsiri wakasema hii ni bid'a iliyokusudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bid'a mbaya, hakukusudia bid'a zote mpaka zile nzuri. Wanazuoni wakaeleza namna hiyo. Kwa hiyo sasa wewe usije na hadithi kusema kullu bid'atin dalala ama wa kullu bid'atin dalala, kwamba hapo usifai kusoma Qur'ani makaburini. Kusoma Qur'ani makaburini ni jambo zuri, ni jambo baya? Umekwenda makaburini, hujakwenda kusengenya, hujakwenda kufanya kitendo kiovu kilichoharamishwa na Allah. Umekwenda makaburini kufanya kitendo ambacho kwamba Allah anakipenda cha kusoma Qur'ani, kusoma maneno yake matakatifu kule makaburini. Itakuwa jambo hilo ni bid'a mbaya kivipi? Itakuwa vipi ni bid'a mbaya hiyo? Sasa tuende katika hoja ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama iliyotupatia sisi nguvu ya kusoma Qur'ani makaburini. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo Sahihi Muslim, ambayo ndugu yetu amesema Sahihi Muslim ndiyo ile hadithi ya man ahdatha fi amrina, akatoa katika riwaya ya Imam Muslim. Katika hiyo hiyo riwaya ya Imam Muslim, katika Sahihi Muslim hiyo hiyo Sahihi Muslim, ndani yake iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahihi Muslim inayosema man sanna fil islami sunnatan hasanatan, yoyote mwenye kuleta jambo jipya katika Uislamu, jambo ambalo kwamba ni zuri. Hadithi hiyo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema na amepokewa kutoka katika Sahihi Muslim, na hadithi hiyo ni hadithi wadhih na ni hadithi ambayo kwamba ni maalum na maarufu, na tutaisoma hapa. Lakini kabla ya kuisoma hiyo hadithi, tusome Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anasema nini? Allah katika Qur'ani anasema ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihuna, waf'alul khaira la'allakum tuflihuna. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani ametusisitiza jambo moja, amesema enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu irka'u. Irka'u manake nendeni mkarukuu kwa ajili ya kufanya ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wasjudu, nendeni mkasujudu, nendeni mkafanya ibada na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumwekea ikhlasi kabisa. Waabudu rabbakum, na muweze kudumu katika kufanya ibada zenu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha. Wafa'alul khaira, na mufanye mambo ya kheri. Allah katika Qur'ani ametupatia ruhusa tufanye mambo ya kheri, tufanye mambo mazuri. Sasa wewe leta tafsiri zako. Aliposema fanya mambo ya kheri alikusudia hivi, alikusudia vile. Sasa leta makusudio yoyote utakayosema wewe na tafsiri zozote zile utakazozileta, lakini hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hii ni iliyo katika Sahihi Muslim imekuja kusafisha yote hayo. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sanna sunnatan hasanatan fa'amila biha. Kwanza nasoma riwaya ya kwanza hiyo, riwaya ya kwanza. Man sanna sunnatan hasanatan fa'amila biha kana lahu ajruha wa mithlu ajri man amila biha. Yoyote atakayesunisha, sunisha ni kuanzisha, sunisha ni kuanzisha, kuanzisha jambo ambalo kwamba jambo lile ina maana lilikuwa halipo, limeanzishwa hili jambo, jambo jipya, jambo hili ni zuri, na yule mtu akawa alifanya ile jambo, basi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mtu lahu ajruha, atapata ujira wa lile jambo analolifanya alilolianzisha, na atapata ujira vile vile yoyote atakayelifanya jambo hilo, na anayelifanya atakuwa yule alioanzisha anapata ujira kwa kuwa watu wanafuata. Sawa? Akasema la yankusu min ujurihim shay'an, hawapunguziwi katika ujira wao huo. Yani yule alioanzisha anapata ujira na anapata ujira wa ziada wa atakayekuja kufanya baada yake yeye, kwa kuwa yeye ndo mwanzilishi, na yule atakayefanya baada yake hapunguziwi kitu, hapunguziwi, bado kwake anapata kamili. Kisha akasema waman sanna sunnatan sajiatan, na yoyote atakayeanzisha jambo ovu, sawa, jambo ovu kisha akalifanya, faamila biha kana alayhi wizruha, atapata madhambi huyo mtu mwenye kuanzisha jambo ovu, na wa wizru man amila biha min ba'di, na yote atakayekuja kufanya baada yake yeye pia naye atapata madhambi. Huyu alioanzisha atakuwa anachuma madhambi ya wale wanaokuja kufanya baada yake, kwa sababu yeye ndiyo mwanzilishi wa lile jambo ovu. Sawa? Kwa hiyo katika hadithi hii kuna baadhi ya watu watakwambia hii hadithi bwana haikukusudia hivyo, hii hadithi bwana imekusudia mansana ni kusunisha, manake kuhuisha. Kuhuisha. Kuna watu wanasema ni kuhuisha. Si kuhuisha, ni kuanzisha. Sanna ni kuanzisha, kusunisha manake.
Kiambiwa hii ni sunna ya Mtume, maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndio alianzisha. Hii ni sunna ya Sayyidina Abubakar, maana yake Sayyidina Abubakar ndio alianzisha. Sunna ni kuanzisha. Kwa hiyo Mtume akasema man sanna, mwenye kuanzisha. Kisha sasa utasema hii labda Mtume alikusudia kitu maalum. Sasa sikiliza hadithi ya kwa upande wa riwaya Imam Muslim ilipokuja, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akasema katika hadithi man sanna fil islam. Sasa angalia hadithi hii sasa. Hii ndio hadithi inayopambanua baina ya man ahdatha fi amrina. Sasa kule tuambiwa man ahdatha fi amrina, yoyote atakayezua katika jambo letu hadha hili, na huku tuambiwa man sanna fil islami, mwenye kuanzisha katika Uislamu. Sasa kule tunaambiwa katika jambo letu hili, huku tunaambiwa katika Uislamu. Ipi ambayo kwamba imebeba Uislamu? Hadithi iliyobeba Uislamu kwa jumla, kwa umumi, ni hadithi hii. Yoyote man sanna fil islami, yoyote atakayeanzisha jambo katika Uislamu, sunnatan hasanatan, jambo ambalo kwamba ni jema. Kule tuliambiwa man ahdatha fi amrina hadha, yoyote atakayezua katika jambo letu hili. Jambo letu hili maanake ni ibada maalumu, hasa akikusudia sala. Ibada ya sala, ukitaka kuswali swala kwa namna unayojua wewe, basi swala hiyo haikubaliwi. Sawa eh? Ukiswali swala kwa namna yako wewe haikubaliwi. Swali kwa namna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi hiyo ilitiliwa nguvu na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona mimi nikiswali, swalini ni swalivyo mimi, msiswali mjuavyo nyinyi au msiswali mtakavyo nyinyi, swalini mnavyoswali mimi. Kwa hiyo waman ahdatha fi amrina hadha, na yeyote atakayezua jambo lolote katika hili jambo letu hili ambalo ni hili swala hii ya Uislamu, swala ibada maalumu. Kwa hiyo kule ni ibada maalumu, hapa tunaambiwa atakayeanzisha jambo katika Uislamu bila umumi, kwa ujumla katika Uislamu, sunnatan hasanatan, jambo lilokuwa jema, kana lahu ajruha, huyo mtu atapata ujira, wa ajru man amila biha min ba'di, na atapata ujira yule atakayekuja kufanya baada yake yeye. Umeanzisha jambo sasa hivi, umeanzisha maulidi, ukafa, maulidi yale yakiendelea, wewe bado upata thawabu. Umeanzisha kusoma Qur'ani makaburini, watu wakaisoma Qur'ani makaburini, ukifa wewe ulianzisha kusoma Qur'ani makaburini unapata thawabu wale wakiendelea kusoma. Umefahamu eh? Kwa hiyo hii ni hadithi iliyopambanua kabisa masala haya. Sasa tuambie ndugu yetu Muhammad Bachu, utakimbia vipi hapo? Kwa sababu katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja umumi fi man sanna fil islami, wata ile kusema man hadatha fi amrina hadha, pale pametajwa fi amrina hadha, hapa kutajwa fil islami, hapa pametajwa fil islami. Na hapa katika fil islami imetolewa ruhusa, katika hadithi hii ya Mtume imetolewa ruhusa fil islami, atakayezua ama atakayeanzisha katika Uislamu. Kule tunaambiwa atakayezua katika jambo letu hili. Jambo letu hili ni nini? Ni ibada. Tena hadha. Mmenifahamu vizuri ndugu yangu eh? Kwa hiyo nafikiri sitaki nirefushe sana, maana yake nisharefusha vya kutosha sasa hivi. Hizo hoja nilizokupatia nenda kazikalie chini uzitizame, kisha kama unataka kurudi ujipange. Na huo ni moto ambao kwamba kuzima ni ngumu. Kwa hiyo afadhali utafute mada nyingine. Lakini kama mada ni hii ya kutumia hadithi ya man ahdatha fi amrina na wa kulla bid'a, hizo hadithi huwezi tena kuzitumia katika hoja ya kupinga jambo lolote. Na wa kulla bid'a pia tumejibu kwamba wa kulla bid'a pale imekusudiwa bid'a mbovu, na ili tujue imekusudiwa bid'a mbovu, basi itabidi tuangalie maneno ya wanazuoni, na hao maneno ya wanazuoni yamethibitisha hivyo. Ikiwa hatutaki kusema ni bid'a mbovu, ni bid'a zote, basi tuvunjeni misikiti, maana misikiti tunataka ijengwe ile ile ya mitende. Misikiti isitwe sakafu, isitwe lolote, kwa sababu yote hiyo itakuwa ni katika nini? Ni katika bid'a. Na huwezi kusema kutia feri na makapeti ni bid'a lugha. Bid'a lugha ya kivipi? Na watu wapata thawabu, mtu atie kapeti apata thawabu, hiyo ni bid'a katika dini ambapo Mtume hakutia kapeti, wewe umetia kapeti, hiyo ni bid'a katika dini. Kisha mtu akwambie kutia kapeti si katika nini, si ibada hii, si katika bid'a ya kisheria, ni bid'a ya kilugha. Bid'a ya kilugha kivipi? Na mtu apata thawabu, ili apate thawabu ni bid'a ya kisheria, ni bid'a ya kidini hiyo, lakini ni bid'a nzuri, si bid'a mbaya. Allah tuongoze na Allah atujalie tuwe ni wenye kupata hidaya na wenye kusimama katika kalima haki, na tusimame na msimamo wetu wa Ahlus Sunna wal Jamaa, na kusoma zaidi Qur'an makaburini na kufanya khidma zaidi na kuwakumbuka maiti zetu. Allah warahamu kwa kuwasomea Qur'an kwa wingi insha Allah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.